Na nasema hivyo kwa sababu najua kwamba ilikuwa leo awe Muheza, lakini kwa ajili ya uzito wa jambo hili akaamua aungane nasi. Na mheshimiwa, utambue kwamba ofisini kwetu wakati tumesema anaweza asiwe mwana FA, wafanyakazi walisikitika sana, wakasema kwa kweli itabidi yeye ndo awe. Kwa hiyo tumefurahi uwepo wako, lakini yote inaonyesha kwamba wadau wa michezo tunakukubali sana. Nadhani jamani, sidanganyi au nadanganya? Nieleze pia kwamba wabia wetu mheshimiwa wa NBC, lakini pia na Vodacom na Motisha, tulianza nao safari mwezi Januari mwaka 2025 ambapo kampuni ya Sandaland wao waliona kuna haja kubwa ya kukuza mauzo ya jezi ya timu ya taifa, lakini pia support kwa timu yetu ya taifa. Kwa Sandaland walitupa sisi kazi ya kutengeneza mkakati kwa ajili ya kulitekeleza hilo. Kimsingi nasimama hapa sio tu kwa ajili kama mimi Imani, lakini kwa niaba ya kampuni ya Sandaland. Kwa sababu kimsingi wao ndio waliowezesha jambo hili kufanyika, kwa sababu wao ndio wenye kandarasi ya kutengeneza jezi za timu ya taifa. Tuwapigie makofi sana Sandaland. Lakini nadhani ni muhimu tukatambua kwamba Sandaland wana uzoefu mzuri sana kwenye utengenezaji wa jezi. Tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa, lakini wote mnajua Sandaland walikuwa nyuma ya timu moja hapa Tanzania ambao waliweza kutengeneza jezi zao kwa uhakika na kwa wakati. Na hili pia tumeliona kwenye jezi za timu ya taifa kwamba jezi zinapatikana kwa wakati na zipo. Hili ni jambo la msingi sana. Kwa uzoefu, kwa wale ambao hawajui, ni kwamba bidhaa hii ya jezi na biashara hii ni very complicated kwa sababu inaendana na muda, inaendana na wakati na inaendana na matarajio ya watu. Kwa kuweza kuzifikisha sokoni katika muda mwafaka na kupatikana, hilo ni moja mafanikio makubwa. In terms of quality, aweze naye kuiona kwamba ni namna gani Sandaland wameweza kutengeneza jezi ambazo ni za uhakika kabisa. Naomba mheshimiwa, nirudi kwenye jani iliyotufikisha leo hii. La kwanza, tuligonga milango mingi sana. Nadhani ulikuwa na wimbo wako ule ulikuwa unasema umegonga milango, umesukuma sana milango. Kwa kwenye project hii tulisukuma milango. Tulienda kwenye taasisi nyingi sana. Tulisukuma milango ya taasisi nyingi sana kuelezea wazo tulilonalo, kuwafanya nao waweze kuamini kwenye ndoto ya kuweza kuondoka kwenye maduka ya physical kwenda kwenye maduka mtandao, kwamba inawezekana kutengeneza partnership. Lakini milango mingine ilikuwa ni migumu kufunguka, tuseme wazi kabisa. Lakini milango ya Vodacom pamoja na NBC ilikuwa ni mepesi kufunguka, hivyo tukaanza kazi ya kutengeneza mradi huu. Na leo hii tunashukuru kwamba safari hiyo imefanikiwa kabla hata ya CHAN kuanza, ambayo inaanza tarehe 2 Agosti, ikiwa ni kipindi ambacho tunahitaji sana uwepo wa jezi, sio tu kwenye maduka lakini pia hata kwenye mitandao. Kimsingi naomba nielezee kwa nini kuwa na maduka mitandao ni muhimu sana. La kwanza, maduka mtandao yatasaidia sana upatikanaji wa jezi kwa urahisi. Maana yake ni kwamba mimi ambaye niko mbali sina haja ya kwenda kutafuta duka lililopo. Nitatumia duka mtandao kuweza kupata jezi zangu. Pili, kuna size. Unaweza ukachagua size. Maduka physical mara nyingi unaweza kaenda ukaambiwa XL haipo, lakini kwenye duka mtandao una uhakika wa size zilizopo. Na tujue wazi kwamba Sandaland hawajafanya kosa, kuna jezi za watoto pia. Kwa kama wanataka jezi za watoto, lakini pia wakina mama, najua kesi kubwa sana kina mama ilikuwa ni tunaita ni cuts za kina mama. Kuna cuts za kina mama pia. Kwa hiyo unaweza ukafanya chaguo. Lakini jingine ambalo ni tofauti, na niseme wazi na nitoe mfano hapa kwamba kuna watu tuliwasahau kuwaletea jezi hapa za kuvaa, tumetumia njia hii kutoka dukani kutuletea hapa. Kwa hiyo tumefanya proof of concept tukiwa tumekaa hapa. Kwa hili ni la kwanza. La pili ni gharama. Unajua gharama sisi tunaangalia kwenye swala tu la fedha, lakini kuna gharama ya muda wako unaotumia. Badala ya wewe kwenda physically, unaweza kuwa unafanya kitu kingine na wakati huo mzigo wako ukaletwa hadi mlangoni. Maana yake ni kwamba kama wewe ni mfanyakazi, una order, na mzigo wako unafika. Kama wewe ni mama uko nyumbani unalea, maanake unaweza ukaoda mzigo ukafika. Lakini kama wewe ni taasisi ambayo iko mbali, inaweza kaoda na mzigo ukafika. Kwa sababu pia sio kwamba tu unaweza kumnunulia mtu mmoja, lakini unaweza kununulia watu wengi jezi hizi. Lakini la tatu ni kuondoa jezi feki. Biashara hii isikie kwa mwenzako, mmoja wa adui yake mkubwa sana ni jezi feki. Mimi naamini pia moja ya sababu ya uwepo wa jezi feki ni kwa sababu ya ombwe, na ombwe halijawahi kuwa wazi. Ukiacha tu kitu vacuum, vacuum huwa inajazwa. Kwa hiyo kama watu walio mbali wanataka kupata jezi hawazipati karibu, yule mwingine anaona fursa, anaweka jezi feki. Lakini kama zinapatikana sehemu yoyote kwa njia ya mtandao, manake sina haja ya kununua jezi ambazo sio rasmi. La nne ni duka popote Tanzania. Manake mimi nikiwa Songea, mimi nikiwa Liwale, mimi nikiwa Muheza, kile kijiji cha mwisho kabisa kule, mheshimiwa, ni wapi kule? Kama unaenda kule juu Magoroto, ukiwa Magoroto unaweza kwa order jezi hizi kwa popote, you can order from anywhere. Hii ni advantage nyingine kubwa sana. Lakini kutumia teknolojia, tumeona namna gani ambavyo nchi yetu imepiga hatua kubwa kwenye maeneo ya malipo ya kielektroniki, lakini pia na kwenye teknolojia ya kuwezesha watu kama Motisha na Vodacom kuweza kulink delivery online kabisa kwa urahisi kwa mtu yoyote alipo hapa nchini. Hii ilikuwa ni kwenye eneo moja la duka mtandao. Lakini pamoja na haya yote, kwa nini leo hii tunakutanika hapa? La kwanza ni kuzindua duka mtandao, lakini la pili ni kuanzisha hamasa kwa ajili ya timu yetu. Kimsingi, mpira una sehemu kubwa sana ya saikolojia. Utayari wa kisaikolojia ni sehemu mojawapo ya kushinda football sehemu yoyote ile duniani. Na ndio maana nchi zinapokatazwa mashabiki kwenda uwanjani inakuwa ni kilio kikubwa sana kwenye zile timu. Kwa maana hiyo basi, sisi tulioko hapa na Watanzania walioko majumbani ni wachezaji wa 12 wa timu yetu ya taifa. Kwa tuna haki na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaweka hamasa na kuhamasisha Watanzania kuisupport timu yao. Lakini ishara pekee ya kusupport timu na kitu chochote kile unachokipenda ni kuvaa vazi linaloendana na timu ile. Na ndio maana leo hii tulianza kwanza kuhakikisha uwepo wa jezi, alafu pia tunaanzisha kampeni ya Utaifa Challenge. Tanzania tuna timu moja kubwa na nyingine zipo pia kubwa, lakini moja ambayo haina mipaka ni timu ya Tanzania Taifa Stars. Naomba wote tupige makofi jamani. Maana yake ni nini? Jezi ambayo inatakiwa itawale kwenye kipindi hiki tunapoendelea kwenye CHAN tarehe 2 Agosti hadi CHAN itakapoisha itakuwa ni jezi ya timu ya taifa. Kimsingi Utaifa Challenge ni nini? Mheshimiwa, mimi nimepick kukuchallenge wewe, nitavesha familia yako yote. Ingawa mimi na wewe pia tunafahamiana, ni marafiki, najua bado hujafika kwenye wale wanne wale. Kwa mimi najua kwamba uko na yule mmoja kwenye familia. Kama umeongeza hujaniambia sawa, lakini kama ni yule mmoja basi najua ile familia yote nitaivesha mimi. Na challenge hii tunaamini kwamba taasisi pia itaichukua kwa ajili ya wafanyakazi wao, familia kwa ajili ya watoto, lakini pia Mwana FA, mimi ni rafiki, Mheshimiwa Mwana FA yeye ni rafiki yangu, kwa ndio maana mimi nimepick familia yake kuweza kuivalisha kwa kutumia Moti app. Leo hii tutafanya hivyo. Lakini mheshimiwa, nadhani hili hatutalihitimisha kama hatutasema yafuatayo. Sisi kama Sandaland pia tumeamua kupitia kwako wewe tusimfanye rais wetu awe mnyonge. Kwa hiyo leo hii tutakukabidhi jezi ya Mheshimiwa Rais, pia jezi ya Rais wa Zanzibar, pia jezi ya makamu wa rais, jezi ya waziri mkuu na jezi ya naibu waziri mkuu, kwani tunaamini kwamba tarehe 2 Agosti, sijui lakini naamini anayestahili kuja kufungua michuano hii kwa sababu itafanyika hapa Tanzania atakuwa ni Mheshimiwa Rais. Kwa Tutafurahi sana kumuona akiwa ametinga jezi nzuri sana ikiwa imeandikwa jina lake nyuma na kuendeleza Utaifa Challenge kwa ajili ya taasisi, familia, mtu mmoja mmoja na kila Mtanzania kuelekea kwenye CHAN, kwani tuna timu nzuri sana. Kwenye viwango vya vilabu tuko kwenye top 5 ya Afrika. Naamini kabisa safari ya kwenda kwenye top 5 pia ya timu ya taifa inaanza na sisi kwa mikakati kama hii tunaoifanya leo hii. Napenda kumaliza kwa kuwashukuruni sana kwa kunisikiliza, na naamini kabisa kwamba leo hii sisi wote tutaenda na kuipush Utaifa Challenge na kupush Duka Mtandao ili kuhakikisha kwamba timu yetu inasonga mbele na tunapata mafanikio tunayotarajia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni ya Kitanzania kabisa. Tumekwenda hatua ya kuhakikisha kwamba tunakuletea app moja yenye kila kitu, tukiwa na slogan ya kurahisisha maisha. Tukianza na jezi katika app yetu ya Moti, unaweza kutuma mzigo wako. Kwa leo ukinunua jezi ukawa umemnunulia bibi na anatakiwa ipate, kwenye app hiyo hiyo unaweza ukatuma hiyo jezi kwa kutumia kipengele cha kutuma mzigo ambayo inaitwa send parcel. Lakini pia kama unahitaji kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa kutumia Moti Super App utaweza kupata usafiri wa haraka na wa uhakika. Ukilinganisha na wale wengine, sisi utofauti wetu tuna fleet pia ya magari yetu ambayo yanakidhi viwango ambavyo vimekuwa ni tatizo kwa watoa huduma wengine. Cha tatu, unaweza kuwa umekaa nyumbani, unahitaji chakula na hutaki kutoka. Kwa kutumia teknolojia ya Moti na Vodacom utaweza kuweka oda yako ya chakula na kitakufikia ndani ya dakika 20 mpaka 30 ukiwa umekaa nyumbani kwako. Pamoja na hayo, sasa Moti imeunganisha maduka zaidi ya 1000. Imagine Kariakoo hiyo imehamia kwenye simu yako. Kwa hiyo kama unahitaji t-shirts, kama unahitaji chochote, badala ya kufunga safari kwenda Kariakoo, utaweza kutumia app moja yenye kila kitu inayoitwa Motisha. Kuna QR code hapo mezani zimepita kwa wale ambao hamja download, na washauri mskani hapo download, na wale ambao walisha download naombeni ikiwezekana mpunge mikono tuchangamke kidogo. Safi. Wale ambao hawaja download, tafadhali download upate mambo mazuri kutoka Motisha. Pia swala la malipo unaweza ukafanya ukalipa kwa cash, lakini wakati huo huo tuna NBC kwenye app, unaweza kuprocess malipo yako. Tuna Vodacom M-Pesa, unaweza ukaprocess malipo yako na mitandao mingine ya electronic. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumieni Moti. Moti inafanya maisha yawe marahisi. Asanteni.
Nchi yetu, timu yetu. Asanteni sana. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kakaangu Imani Kajura, mwenyekiti wa Govin Venture, wawakilishi kutoka Tanzania Football Federation, lakini pia wawakilishi kutoka kampuni ya Sandaland, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nipo hapa kwa niaba ya benki ya NBC. Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuruni sana sana Govin Venture pamoja na Sandaland kwa kutuamini sisi kama benki ya NBC. Amesema sana kakaangu hapa Imani tulikuanzia mpaka siku ya leo, na hii yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza michezo katika nchi yetu. Sisi benki ya NBC tunafahamika ni wadhamini wa ligi kuu kwa maana NBC Premier League, lakini pia tunadhamini ligi nyingine NBC, Ile daraja la kwanza pamoja na ligi ya vijana. Kwa tumekuwa tukishiriki sana katika kipindi chetu katika shughuli za michezo, na hata tulipopewa nafasi hii tulipokea kwa mikono miwili kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu kwa ajili ya kuendeleza na kuboresha mpira katika nchi yetu. Na katika ushirikiano huu tumekuja na huduma e-commerce. Nadhani mmesikia wenzetu kutoka Vodacom wana application ambayo sasa watu wanaweza kununua jezi za mpira. Kununua lazima pia uweze kuwa na huduma ya kulipia. Sasa sisi kama benki ya NBC tukawapatia huduma e-commerce ambayo inawezesha sasa watu ukiwa na kadi yote iwe ni kadi ya NBC, lakini pia kadi ambazo ni za kimataifa. Najua tutakuwa na watu wengi sana ambao watakuja kwa ajili ya mashindano ya CHAN, na mwakani pia kutakuwa na mashindano ya CAF ambayo yatafanyika Morocco, na pia 2025 2027 tutakuwa na ligi ambayo itafanyika hapa nyumbani pia kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Sasa tunapokuwa na watu wengi sana ambao wanakuja nchini, wanahitaji pia kununua vitu kama souvenir. Souvenir inaweza kuwa ni jezi, inaweza ikawa pia ni scarf, inaweza ikawa ni kikombe ambacho ni cha national team. Unaweza kununua, lazima uweze kupata mitandao ambayo itaweza kuwezesha. Tunaamini wanaokuja hapo watakuwa na kadi za kimataifa, watahitaji kwa ajili ya kununua jezi na vifaa vingine. Kwa hiyo sisi kama NBC tumeweza kuboresha kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anahitaji kununua jezi ya national team hata hangaika kuhangaika mtaani kwa ajili ya kupata jezi. Kwa kupitia kwenye application ya Motisha kama ambavyo umesikia, unaweza kununua jezi kwa kutumia kadi yako ya banki. Kwa hiyo benki yote ambayo unayo, uwe na kadi ya Visa, uwe na kadi ya Mastercard, unaweza kutumia kadi yako kwa ajili ya kununua jezi za national team. As a bank pia tumeweza kuangalia pia kuna wafanyabiashara ambao pia watahitaji kununua jezi. Kwa hiyo kuna wale wafanyabiashara ambao wanajua mko hapa unahitaji kununua jezi kwa ajili ya kupeleka mikoani, au kwa mkoani pia unaweza kununua jezi iweze kuuza katika bei ya rejareja. So unaweza kununua pia kupitia kwenye huduma zetu za NBC Connect. NBC Connect ni huduma ya internet banking. Kwa hiyo utachokifanya, niwakumbushe pia kwamba wenzetu wa Sandaland tayari wana account ambayo imefungua kwenye benki yetu NBC. Kwa hiyo unaweza kudeposit hela kupitia kwenye account ya Sandaland, aidha kutumia NBC Connect au huduma yetu ya kiganjani NBC Kiganjani, au kwa ambaye hana hizo huduma anaweza kutembelea katika mawakala wetu. Tuna mawakala zaidi ya 30 ndani ya nchi, lakini pia katika matawi yetu ambayo kila mara katika nchi. Utaweka hela kwenye account ya Sandaland na Sandaland wataweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kutumia mzigo wako. Kwa hiyo tuombeni sana kwa watu ambao hawajafungua account, tunawakaribisha pia, lakini kwa wafanyabiashara pia tunawakaribisha muweze kufungua account za biashara. Na kama ambavyo Imani amejaribu kuelezea hapa, tunapoanza sasa tunatoka kwenye mauzo ambayo ni kwamba lazima uweze kutembea, lakini pia kumbuka unafanya biashara na unahitaji kuuza biashara zako sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunawakaribisha pia kwa ajili ya kupata huduma za e-commerce ambazo zitakuwezesha sasa kuweza kupokea malipo kupitia katika mtandao wa internet. Najua tunaenda kidijitali, na kama ambavyo mmekuwa msikia serikali yetu imekuwa ikipush sana watu wengi sana waweze kufanya huduma ya kidijitali. Kwa kuna watu wanauza pia vitu kupitia kwenye mitandao Instagram, tunakaribisha pia uweze kupata huduma za e-commerce ili uweze kuwa na uhakika kwamba malipo yako kabla hujapeleka mzigo, basi uweze kupokea malipo moja kwa moja kwenye akaunti yako ambayo itakuwa katika benki yako ya NBC. Baada ya kusema hayo machache sana, na niwashukuruni sana na naamini kwamba itakuwa ni tukio ambalo itakuwa la kipekee siku ya leo, ni ya kwanza Tanzania, inawezekana pia kwa Afrika Mashariki, inawezekana ndo itakuwa ni jezi ya kwanza ya Taifa Stars, au kwa maana jezi ya timu ya taifa ambayo itaenda kuuzwa kwa kupitia katika mtandao wa huduma za internet. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na niwatakia siku njema. Asanteni sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana Mr. Kiba.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, kwanza ni kushukuru mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko huu na kuonesha uzalendo wa hali ya juu. Wewe sio tu waziri, lakini wewe ni mzalendo. Mimi nimekuona, nimefanya kazi na wewe, tumesafiri kwenda Kongo, ulionyesha uzalendo mkubwa sana kwenye michezo. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukuona, na niombe inshallah Mungu akiwezesha uendelee kuishikilia wizara hii. Bado wana michezo tunakuhitaji kwa moyo wako binafsi uliouonesha katika dhana ya michezo Tanzania. Lakini nimshukuru Kajura kwa ubunifu mzuri anaofanya kwa niaba ya Sandaland. Ni very intelligent, lakini ana positive Thinking ya kufikisha jambo mbele. Kwa kweli tumpigie makofi. Ni mtu ambaye anabuni vitu na vitu ambavyo vinaenda na muda wa sasa hivi. Nilete salamu za Sandaland Group kwenu wanahabari, waalikwa, lakini na Watanzania wanaotusikiliza. Sandaland tumejipanga kwenye uuzaji wa jezi na usambazaji wa jezi, na sisi tunapenda sports, lakini weledi wetu unaeleweka kwa watu wa michezo. Na Kajura alitoka kuongea hapa, moja ya timu kubwa iliyokuwa tukifadhili, tukisupply au kuwa na sponsor kit wa jezi, tulionyesha uwezo mkubwa na hakuna malalamiko ya wapenzi wowote kwa ukosefu wa jezi na upungufu wa jezi katika maeneo yote ya Tanzania. Lakini hata quality ya jezi yake ni nzuri. Tuna uzoefu wa jezi kwa zaidi ya miaka 20. Mimi toka nimetoka shule nilifanya kazi ya jezi pia Botswana. Some other people they don't know me kwa sababu wanamuona Sanda mara nyingi. Lakini I was in Botswana for 12 years na nilifanya kazi ya jezi ya timu ya taifa Zebras. Na niseme wa Tanzania, sisi tuna bahati kwa sababu nchi yetu ina viongozi thabiti na ime maintain amani na utulivu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Nchi ile timu yao ya taifa ni number 1 kwenye ushangiliaji. Na nimeuza jezi zile za Zebras kwa kiasi kikubwa kuliko hata clubs. Kwa hiyo tunashukuru sana pia kwa TFF na nchi kwa ujumla, Wizara ya Michezo, kwa kuona sisi Sandaland tunaweza tukaendelea kuwa special official supplier kits wa Taifa Star. Hiyo ni heshima kubwa kwetu ambayo kama nchi, kama wizara, kama TFF na wadau wote wa michezo wametupatia. Na sisi kutokana na hiyo heshima tutahakikisha tunatoa product ambayo hata mtu mmoja wa Kitanzania hawezi kuregret kuivaa jezi hiyo. Na hiyo tunaionyesha kwa vitendo. Na mimi niseme mpira wetu unakuwa. Na hili Mheshimiwa Waziri utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais. Kazi anayoifanya ni kubwa sana hata kwenye uwanja wa michezo. Na tumeona kwa muda wake aliokuwepo madarakani, na sisi sote ni mashahidi jinsi gani Tanzania inapiga hatua kwenye nyanja ya michezo, hasa kwenye football. Kwa hilo tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini tumpigie makofi pia kwa sababu ana macho ya kuona wanani wanaweza kuongoza wapi na kwa wakati gani. Na hilo pia ni jambo lingine ambalo Mungu amemwezesha kuona, sababu maono pia ni baraka kutoka kwa Mungu. You can have a good thing, lakini maybe you are going to miss the choice. Unaweza kuwa na wataalamu wengi hapa, lakini ukakosa choice ya kuchagua, then ukachagua watu ambao wanaweza kukukwamisha. Lakini to be honest, mimi mwenyewe kwenye toka nimejoin trip ya michezo, nimeona timu ambayo rais anaiweka huko ni timu sahihi kabisa. Ni timu sahihi ambayo tunaiona kwa macho. Na mfano mimi natolea naibu waziri kwa sababu nimekaa naye, nimesafiri naye. Nimeona uchungu wake, feeling yake kwenye sports. Nimeiona. Tulivyokuwa Kongo kule, alidiriki kutoa mpaka pesa yake mfukoni kuwapa Wakongo watushangilie sisi wa Tanzania. Mpigieni makofi. I've seen it by my own eyes kwamba uzalendo uko ndani yake na anapenda michezo. Kwa wizara hii, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, kwa kweli unaitendea haki. Na sisi hapa tunakuombea. Najua uko kwenye wakati wa kutafuta nafasi nyingine kwenye jimbo lako, lakini naamini kwa haya uliyoyafanya ni testimony kwa watu wa Muheza kukuchagua wewe na wala sio mtu mwingine. Na sisi tunakuombea inshallah utapita kwa kishindo. Na tunaamini utakapopita utakuja na nguvu mpya kuweza kumove sports forward. Jamani, michezo ni biashara, michezo ni maisha, michezo ni afya. Kwa hiyo we have to like sports. Na mimi niseme Kajura, kwa hii unayoianzisha, ninaamini hata watu wa Katoro watapata ajira, kwa sababu pia jezi ni ajira. Mimi nimeuza Zebras nikapata mtaji Botswana kutumia sports. Wakati wa kilaunch mimi nilikuwa na duka moja pale, ukienda Botswana BBS Mall, nilikuwa na maduka manne Botswana pale, lakini moja ilikuwa bus rank station, Na ilikuwa ni duka la kwanza la Mtanzania mwenyeji wa Tanzania ambaye ana duka pale, kwa sababu pale palikuwa kuna restriction ya kuweza kupata duka. Lakini kwa kuwa nilikaa pale nikafanya mambo mengi, na Tanzania tunasifika kwa sababu ya historia yetu. Kwa hiyo hata ukienda serikalini kule ukisema I'm coming from Tanzania, they say, "Oh, Nyerere, oh, Nyerere, okay." So they can assist you easier. Kwa hiyo nikapata ile. Kwa hiyo nilikuwa naweka jezi, wakati wa kuzindua jezi ilikuwa ninauza sana. Na ndio nilipogundua kwamba jezi au football items au football products ni biashara kubwa. Na hii biashara sasa imeonekana hapa. Na sisi Sandaland tunajisifu, hatuwezi kukosa kujisifu kwa sababu tumeonesha uimara kwenye biashara ya jezi na tumefanya vizuri kwenye biashara ya jezi, na tunawaahidi mtupe support tufanye vizuri zaidi. Na kama vile waziri unavyotupa support, basi Watanzania wote kupitia podium hii na launch hii ambayo tunaifanya leo, nitoe wito wa watu wote kuisapoti Taifa Star. Hii ndio jezi, ndio timu yetu ya taifa, na hii ndio jezi yetu ya taifa. Kwa hiyo tu support, tuoneshe kwamba tuna imani na nchi yetu, tuna imani na timu yetu. Ushabiki ndio unayeleta motivation ya watu kufanya vizuri kwenye ground. Kama hakuna ushabiki, maana yake hata kwenye result ya matokeo yetu hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo niombe Watanzania kwa kutumia nafasi hii tuweze kusapoti timu yetu ya taifa kwa kununua jezi, kuzisambaza jezi na kuacha kutumia jezi feki. Kwa hilo lazima niliongelee kwako Mheshimiwa Waziri kwa sababu upo. Jezi hizi zinatengenezwa kwa gharama, lakini uwekezaji huu ni uwekezaji wa gharama. Lakini pia pato linalopatikana ni pato, sio kwamba linaenda Sandaland, ni pato linasaidia kurevive hiyo timu yetu ya taifa na mahitaji yake. Kwa hiyo maana yake kama hakuna uwekezaji, maana yake hata uendeshaji unakuwa ni mgumu. Kwa hiyo lazima tusi kwa Watanzania ambao wanafanya biashara ya feki. Hiyo kwa kweli tunakuomba Mheshimiwa Waziri utie nguvu kwa sehemu ya serikali ili kwamba watu waheshimu kwamba kazi hiyo inayofanyika, unapofanya feki ni kama unahujumu dhana kubwa ya kuweza kuendeleza mchezo Tanzania na unaihujumu timu ya taifa. Sasa ukihujumu timu ya taifa, maana yake unaihujumu nini? Nchi. Si sawa jamani? Na ukihujumu nchi, maana yake inaeleweka, sheria ipo wazi. Kwa sheria hiyo nafikiri na hali hiyo tunakuachia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, sababu wewe ndio mwenye nguvu na mwenye vyombo, na tunaamini kwamba jezi itayovaliwa itakuwa ni jezi official jezi iliyotokana na Sandaland ambayo imekuwa recognized na TFF kwa niaba ya michezo Tanzania. Sasa mimi nimeitwa kumkaribisha mheshimiwa, lakini sasa lazima niseme neno jamani, si ndio? Kwa sababu nisiposema neno nitakuwa sijatendea haki nafasi yetu kama supplier wa jezi, lakini kama Sandaland Group. Kwa hiyo nisiwachoshi sana, niwape tu matumaini kwamba tunayo timu nzuri ya uendeshaji wa shughuli hii chini ya kaka yetu, ndugu yetu Kajura, ambaye kila mtu hapa anaelewa weledi wake, anaelewa wapi alikuwa na alifanya nini. Is a gentleman ambaye anafanya kazi with integrity, lakini ni focusing person ambaye sisi kwa kweli tumemuona na tunaona kazi yake akiifanya vizuri. Na hata event hii kwa ufupi tu nilikuwa pale nakaa naangalia, this is more than a big thing, kwa sababu biashara sasa hivi haiko dukani, iko online. The world is going to online market more than physical market, kwa sababu ya shughuli nyingi za watu zinasababisha sisi kutokwenda madukani. My brother, big up. Umeestablish a big thing, tumpigie makofi tena. Na hayo ndiyo mambo ambayo tunayataka watu wayafanye. Tunataka watu wafanye vitu ambavyo ni identified. Mtu yoyote akiangalia anasema this is the thing. Kwa hiyo mimi nikupongeze na tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo sisi tuna msemo wetu, nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu, nchi yetu. Hiyo ndio slogan tutaenda nayo from today, kwamba nchi yetu ni timu yetu na nchi yetu ni jezi yetu. Kwa hiyo tukivaa jezi, tukishangilia, maanake tunashangilia nchi yetu. Na let me just say it completely, kwa kujiunga na sports, nimesafiri baadhi ya nchi nyingi sana. Tanzania, we are the best.
Tujipigie makofi. Na Mwana FA nashukuru sana. Katika safari zangu mimi huwa naangalia sio sports, naangalia hata ile interaction of people of that nation. Tanzania, we are the best. Na niwaambieni, michezo ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tushangilie, tuifanye michezo kuwa ni kitu muhimu hata kwa uchumi na maisha yetu. Kwa kusema haya sasa, nichukue hii nafasi ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mwana FA Hamisi Mwinjuma. Sisi tunamjua kwa jina la Mwana FA kwa sababu ni mtu wa watu, na wewe ni Mwana FA kweli kweli, na sisi tunakuombea. Ujue tu Hamisi kwamba behind you there's a lot of people who actually wameput trust on you na ambao wanakuombea. Kwa hiyo hawa wote unawaona hapa na wote wa Tanzania wanaopenda sports ambao tuko zaidi ya milioni 8 ambao really we like sports wanakuombea wewe. Kwa hiyo believe me kwamba una baraka za Mungu behind you, kwa sababu watu wengi wanakuombea na sisi tunakuombea na tunakupenda, na ndio maana wakati wowote unakuja. Alisema Kajula, I can repeat it again, huu muda kwako ni muda very challenging, I know it, lakini imagine umetoka Muheza ukaja hapa. Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Waziri. Na mimi alivyoniambia Mwana FA anakuja, kuna kilango nikasema anaweza asije. Lakini the way I saw you there nikasema wow, kweli unapenda sports. Wewe ni mzalendo. Sasa hayo unayoyafanya furaha za watu, sport ni furaha jamani. Uongo kweli? Sports ni nini? Sports ni furaha. Kwa hiyo yale unayoyafanya kuwafurahisha Watanzania, wakafurahi, wakaondoa stress zao, wakaona the best thing, hayo wanakuombea uendelee kuyafanya. Na sisi tutaendelea.